Tuje kikosi cha kwanza msimu huu utawalia. Naambiwa mara kuna mambo ya visa, mara kuna timu Norway, mara hao kina hao wanataka kupiga U-turn. Tushike lipi tuondoke na lipi?
Sikiliza Isike ninachokwambia, pamoja na watazamaji wenu, nendeni mkawaambie. Simba ni taasisi. Simba ni klabu kubwa. Hayuko mwanadamu yoyote duniani yeye yuko juu zaidi ya nini? Ya Simba. Mwaka huu kwa mujibu wa taratibu unaofahamu mimi, Simba wamesaini zaidi ya wachezaji 27, 28. Example fanya 28, toa moja.
27.
Wanashindwa kuitumikia Simba.
Nakusikiliza wewe.
Wewe Isike kama mwandishi, kwa taarifa na uchunguzi wako, kambini Simba iko mchezaji mmoja tu.
Naam. Kwa taarifa zangu Kibu hayupo kambini.
Mmoja.
Unaniongezea mwingine? Sawa, nakusikiliza.
Nakuuliza wewe swali. Wewe mwandishi, kazi yako ya kujua aliyokuwa chini. Kwenye kempu ya Simba wachezaji waliosaini mwaka huu. Sikiliza swali hilo. Hayupo mchezaji mmoja tu.
Walio saini wapya.
Swali langu, katika wachezaji wa Simba waliosaini unaofahamu wewe hayuko kambini ni Kibu tu.
Nakusikiliza, mimi namjua Kibu tu. Niongezee.
Kibu ni mchezaji wa Simba.
Okay, sawa.
Kibu ana mkataba na klabu ya Simba.
Sawa sawa.
Haiwezi kutokea siku zote mwenye nyumba akamtafuta mpangaji, kwa nini halali kwenye Simba ni kubwa Isike.
Kwa hiyo maana yake kwamba la Kibu linaisha kama ulivyolizungumza.
Simba ni kubwa.
Wachezaji mnao wengi, haijalishi yupo hayupo, nyinyi msimu mnao.
Wako wachezaji wengi walikuja wakakaa wakaondoka.
Unyamani
Niwaambie tu jambo moja, niwahadisie kwa uchache. Almarhum Ramadhani Waso yuko kwenye piki wakati huo yuko hai, fullback ya kushoto anakanyaga yule mwamba. Hiyo golini Kaseja, mbavu ya kulia anachukua Said Swedi Panucci hiyo. Kushoto anakwenda Ramadhani Waso hiyo. Four anakwenda Boniface Pawassa, sentafu anakwenda Amri Said Stam. 6 Suleiman Matola Veroni. Saba mtu mmoja hatari sana kiumbe hiki akijai kuzaliwa tena, anaitwa Ulimboka Mwakingwe. Shehe upo?
Nimo.
Hao watu hapo Simba?
Hawamo.
Simba bado?
Imo. Imeisha kama ilivyo, si ndio?
Tunatamani kanuni za muda zingebadilika. Baada ya kutoka 90 zingekwenda mia na ngapi? Na 20. Wahusika ikiwezekana wafanye. Siku zote vijana lazima watoto wa mjini wanasema anakuwa na nani na punzi. Umri unaturuhusu sio kucheza dakika 90. Umri wa wachezaji wa Simba unaruhusu kwenda kucheza dakika 120. Waandishi wa habari, kuna muda mwingine nendeni mkae wawakilishe watu wa mpira. Nendeni mkamtafute mtendaji wa bodi ya ligi, waambie wana Simba kuna maoni wametupa. Almas Kasongo ni msikivu, anaweza kakaa chini na kamati yake, inawezekana akatusikiliza. Haiwezekani mzee acheze dakika 90 alafu kijana naye umchezeshe dakika 90, unamuonea. Wao wabaki na dakika zao, sisi tupige 120 sike.
Haya. Tumeanza kupata dawa kidogo kutoka kwa Mikoi Kisugu akizungumzia mchezo wa jana, lakini nataka uniambie namna ambavyo huyu Ahoua mnamzungumza. Wapo wanaosema ni superstar mpya kwenye msimu huu wa klabu ya Simba kwa namna anavyocheza kwenye nambari 10, nambari 11 akipelekwa pembeni, lakini pia jana akapiga goli 2 na inasemekana mara mbili kapeleka kwenye nondo imerudi. Kwa watu wengi wa Simba wanavyotuambia, sijui wanatupanga hewala. Nataka uniambie huyu ndo yule aliyekuwa anasubiriwa ama tusubiri ajaye?
John Charles Ahoua
Ameua.
kiumbe kimezaliwa katika nchi ya Ivory Coast, kimetoka katika jimbo linaitwa Agahoa, jimbo ambalo masaa wengi wa Ivory Coast wanatoka kule. Ndio kiumbe pekee kwa miaka 30 iliyopita ameweka rekodi haijafanywa na mchezaji yoyote kwenye ligi ya ndani kwenye nchi ya Ivory Coast.
Hajafanya Didi, malizia.
Drogba
Amekwenda kufanya Jean Charles Ahoua. Ni data. Ligi ya Ivory Coast ukitafuta unaiona. Ndani ya miaka 30 mwamba mmoja tu ndo amefanikiwa kufunga magoli 12 kwenye ligi ya ndani.
hajafanya Aziz Ki, hajafanya Pacome, hajafanya Karaboko.
Nimetumia neno kiumbe. Wewe utataja majina. Nimesema hajafanya kiumbe chochote kwa muda wa miaka mingapi?
30.
30. Goli 12, assist 9. Hizi ni data, takwimu. Hakuna mwamba wote leo kukaa mbele ya kamera akaja kabisa hapa yupo. Sisi tumekwenda kumchukua mchezaji wa Ivory Coast ambaye yuko complete.
Amekamilika.
Ameenea, mguu wa kulia anafunga, mguu wa kushoto anafunga, kichwa akipiga pa. Sawa sana mtu mmoja anaitwa Patrick Kluivert yule.
Uholanzi hiyo, Ajax hiyo, Barcelona hiyo, Newcastle hiyo, hatari sana hiyo.
Asante Mungu wa Isaka, asante Mungu wa Yakobo. Wana Simba tutafurahi mwaka huu, tuseme inshallah. Kikubwa niwaambie tu wana Simba, hii ndo la msingi. Mwanadamu yoyote mwenye akili timamu akipewa mali, cha kwanza ni kulinda mali aliyokuwa nayo. Sote hapa sisi tuna pesa, lakini hakuna mtu pesa yake anachukua katika mfuko wa shati, kwa sababu anaona itafanyaje, itaonekana na iko sehemu gani ya usalama. Tuhakikishe huwa anakuwa kwenye usalama. Moja ya usalama si kwa sababu ya bunduki wala kwa sababu ya gobole. Moja ya usalama, mwenye kwa babu yake aende.
Mkapiga kurujuani ili mumlinda ua.
Ndio.
Mkapiga kurujuani ili mumlinda ua.
Ndio. Ndio. Na hawa waandishi hawa niwaambie, wana maneno mazuri ya kutujenga, alafu baadaye kuja kutuuliza kiko wapi? Nimeeleweka vizuri? Mimi mwaka huu nasema tutaloga.
Mwaka huu
Wakichimba tunachimba, wakifukia haiwezekani. Wao hawa ndio wanasema, maana mnielewe nikisema hawa, kuna Adam na kuna nani? Hawa wanasema sisi tuna wachezaji wabovu, tukiwaacha wanachukua. Inakuwaje wanachukua mtu mbovu? Hawa walichokifanya wanakijua. Kwa hiyo mwaka huu lazima tupambane na hawa.
Hawa kina nani?
Ubaya, ubaya, ubaya. Tumeanza safari jana.
Nyinyi mechi zao zinaonekani, wao mechi zao zinaonekana. Au kina hawa mechi zao tunaziona kwa TV kabisa. Ila mechi zenu mmezificha sana kwenye uzio. Kwa hiyo hizi goli tatu hapo ambao wanasema zitakuwa tatu kweli au machejo?
Imani anabaki nayo mtu. Ukiamini baki nayo, kama uamini baki nayo. Kwa mujibu wa taratibu za sheria za jiji, wakikupa nafasi ya kujenga gorofa, cha kwanza kabla ya kuchimba msingi unatakiwa uzungushe bati watu wasione. Ukimwona mtu anatengeneza kwenye ujenzi, kaweka wazi foundation yake inaonekana huyu ana shida. Sisi tuko kwenye foundation tunajenga.
Wao tayari washatoka huko, ndio maana hawazuii.
Wao hawa.
Hawa.